Naam, mtazamaji wa Cawabe Media, tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Dominic Salamba anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho kimetrend huko mitandaoni, hususan ni ranking ya CAF na pamoja na ranking ya ligi yetu ya Tanzania, pamoja na kile ambacho kilitokea kocha Young Africans kuzungumza masuala ya udhaifu wa ligi, lakini kuna hili ambalo limetokea sasa. Yeye anakuja kutupitisha ranking imepatikana vipi na imekuja kwaje, tukianzia kwenye ranking ya ligi kuu kuwa nafasi ya 4 mpaka hivi sasa. Labda watu wanatamani kufahamu vigezo gani labda huwa vinatumika mpaka inatokea ligi inapangwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne.
Kwanza nafikiri hivi sio vigezo vya CAF. Hizi ranki ambazo zimetolewa na shirika moja ambalo nilishika kongwe ambalo linahusiana na mambo ya takwimu na data za michezo ambalo linaitwa ni IFFHS, ambalo kimsingi lilikuwa limeanzia kule Abu Dhabi miaka ya nyuma kidogo, na baadaye limekuwa na kuwa miongoni mwa mashirika ambayo yamekuwa yakiaminika katika utoaji wa takwimu mbalimbali na kuweza kureti. Kwa hiyo watu lazima waweze kuelewa, lakini kwa sababu hii ni platform ambayo imekuwa ikifanya kazi mara nyingi kuweza kureti. Sasa wanapokuwa wanareti kuweza kujua pengine ni timu gani bora au ligi gani bora, wanaangalia vigezo vingi. Ujue unapokuwa unafanya rating, kila mtu anakuwa na vigezo vyake. Ndio maana leo hii ukiangalia kwenye hizi Ballon d'Or, wale ambao wanakuwa wanachagua wale wachezaji bora wana vigezo vyao ambavyo pengine ukienda kwa mtu mwingine naye anaweza akawa ameona tofauti. Hata kwenye ubora wa ligi wa wachezaji, ukisha kuja kwa ligi ya Tanzania wanaweza kuwa wanatumia kriteria zao, ukienda kwenye ligi nyingine nao wakawa wako tofauti. Kwa hiyo exactly sijajua wametumia vigezo gani, sababu haviko bayana ambavyo wameweza kuvitumia kuhakikisha kwamba wanaweza kuzirank ligi kutoka namba 6 kufika namba 4, lakini pia na kwa upande wa vilabu. Lakini binafsi kwa sababu ni taasisi ambayo inajihusisha na mambo haya ya kutoa takwimu mbalimbali, basi tunavipokea na kuweza kuvichukulia positive, kwa maana kwamba kimekuwa ni kitu kizuri kuweza kututoa kwenye ligi namba 6 ambako tulikuwa tumezoea na sisi kuwa miongoni mwa ligi 4 bora barani Afrika.
Kwamba ili ku rank hizi ligi hakuna kigezo maalum, inategemea na shirika binafsi ambalo linatoa hizo ranking.
Ndani kwamba hili ni shirika ambalo linaitwa ni IFFHS. Hao wana vigezo vyao, lakini pia na CAF nao waga wanatoaga renki zao. Lakini pia inaweza kutokea na wewe pia ukawa una shirika lako na ukatoa vigezo vyao, lakini official statement kwa maana ya wasimamizi wa mpira ni CAF. Kwa hiyo tunakuwa tunaamini kwamba kile ambacho kinazungumzika na CAF ndio ambacho kinakuwa kinatugusa sisi moja kwa moja, kwa sababu wao ndio wenye mpira wao. Sasa labda mfano leo hii labda bodi ya ligi hivi au shirikisho liandae tuzo za ligi za mwisho wa msimu, alafu watangaze majibu, alafu itokee tena taasisi nyingine au kampuni yenyewe ije itoe tuzo zake, whether labda pengine Manara TV naye aamue au mtu mwingine aamue kuandaa tuzo zake au Salamba TV wakaweka. Kwa hiyo hivi ni vitu tofauti. Kwa hiyo kwa maana ukitaka kuchukua official statement itakuwa ni ile ambayo ni ya wenye mpira wao. Kwa hiyo hizi sio ranki ambazo zimetolewa na CAF, ni ranki ambazo zimetolewa na hilo shirika ambalo limekuwa likitoa takwimu mbalimbali katika ligi sehemu mbalimbali duniani na uwezo wa wachezaji na vitu vingine. Kwa nafikiri ni takwimu halali kwa mujibu wa vigezo vyao, lakini si kitu ambacho kimetolewa na CAF na kuanza kutangaza katika paji zake.
Sawa, sasa hao wametoa ranking ya Young Africans kuwa nafasi ya 9 katika timu 10 barani Afrika. Maswali ni mengi mtaani kuhusiana na kwamba wanaona Simba amekuwa bora. Kwa nini Simba hayupo hata nafasi hata ya 7 ya ngapi? Hayupo kabisa katika nafasi 10 bora. Labda wafafanulie inakuwaje kuwaje pia kwenye swala la vilabu.
Hapo ndio pale pale nilipokuambia kwamba ukiangalia kwa mujibu wa CAF kwenye ranki za CAF Simba yuko juu ya Yanga kwa sababu mpaka saizi wameingia robo finali, Simba na alama 39, Yanga amesha nafasi tatu akiwa na alama 34. Sasa hizo ni calculation ambazo zinafanywa na nani? Na CAF, na wao wanaangalia ushiriki wa hii michuano kwa maana kwamba ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho, na kuona kwa wanatoa alama kwamba kwenye kombe la klabu bingwa ukiingia tu ya makundi ukiwa mtu wa 4 utapata alama 1, ukiwa wa tatu utapata alama 2, ukiingia ukiwa wa tatu utapata alama 2, ukiwa wa kwanza, wa pili na wa kwanza mnachukua alama 3 ambazo utazidishia na miaka 5, unakuja ku plus na alama zako ambazo ulikuwa nazo katika miaka 5 consecutive. Sasa hiyo ni formula. Na kwa upande wa shirikisho ukiingia tu makundi, manake ukiwa nafasi ya 4 unachukua 0.5. Unaona? Ukiwa nafasi ya tatu unachukua 1. Sana ukiwa nafasi ya pili unachukua 2. Na nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hivyo wao wanakuwa wamecategorize kwenye formula zao ambazo ukijumlisha utagundua kwamba Simba mpaka sasa hizi amekusanya alama 39 na Yanga alama ngapi? 34. Kwa hiyo Yanga iko chini ya nani? Ya Simba. Simba ni bora. Hasa wao ni CAF, lakini hawa nao wametoa renki zao kwa vigezo vyao.
Kwa hiyo inawezekana wakawa wanaangalia pengine winning rate. Sawa, labda katika msimu, katika kipindi hicho ambacho wametoa hizi timu gani imeshinda mechi nyingi au timu gani ambayo pengine imefunga magoli mengi. Sasa hizo ni wao. Kwa hiyo na wao wanakwenda wana categorize nao wanatoa vigezo vyao na kutoa nini renki yao. Kwa hii ni renki ambayo haina uhusiano moja kwa moja na CAF, kwa sababu kwa mujibu wa CAF renki zao zinakuwa zinatoka mwisho wa mashindano ya CAF, ambako mpaka sasa tukiangalia Simba ameweza kusogea na Yanga amesogea kutoka 31 amekuja kwenye 34, ameongeza alama ngapi? Alama 3.
Sawa, nadhani hapo kwa wale ambao walikuwa na gagaziko labda huenda wamekuelewa kwa namna moja au nyingine. Sasa tunakuja kwenye tuizungumzie Yanga kidogo. Yes, kwa kufanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, watu wengi wamekuwa wakidharau Yanga kwa maana ya kwamba wakiweka kwenye fungu kwamba performance yao ndio imeshuka kabisa. Je, ni kweli Young Africans kiwango ambacho imeonyesha klabu bingwa ni kibovu ama wametoka ni kwa sababu ya bahati haikuwa yao ama uwezo wao umeshuka?
Mimi nafikiri ile ni yani mashindano ambayo timu zinakuwa zinawania, timu zinakuwa ziko nyingi. Ukiangalia tu ya makundi, kuna makundi almost makundi 4 ambayo yana jumla ya timu 16 ambazo timu hizo zinatakiwa zibakie timu nusu ya timu zinabaki, kwa maana timu 8 kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Kwa hawa ni washindani halisi kwa maana ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukisema kwamba ubora umepungua au wamekuwa wana kiwango, hapana. Mimi naamini kwamba tu wamepambana, imefika hatua wameweza kuzidiwa kwa maana ya maarifa na opponent amekutana nao, na zile mbili zilizokwenda kwa maana ya Al Hilal pamoja na MC Alger ndio walistahili kufuzu kwa sababu wao ndio wamekuwa na alama nyingi. Ila Yanga TP Mazembe kwa msimu huu alama zao hazikutosha na inabidi wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Na kwa upande wa Simba tumeweza kuona wao wamefanikiwa kuweza kuingia katika hatua ya makundi ya hatua robo finali, na timu nyingine ambazo zimebakia kwa maana ya CS Sfaxien pamoja na Bravo nao wameweza kuondoshwa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tu msimu huu hawakuwa na timu yenye ubora sawa ambao ungeweza kuwafanya waweze kuvuka kwenda kwenye hatua ya nini ya robo finali. Yeah.
Okay, sawa. Na kuna wale ambao wanazungumza kwamba Young Africans walipomfukuza Miguel Gamondi inaweza ikawa ndio chanzo cha anguko lao mpaka kushindwa kustahimili hiyo mikiki ya robo finali. Labda wewe miongoni mwa wale ambao wanaamini huenda Gamondi angekuwepo Yanga tungekuwa tunaona robo finali.
Nafikiri ni ushabiki wakati mwingine. Sasa ukisema kwamba huenda Gamondi amefukuzwa, mpaka Gamondi anafukuzwa Yanga ilikuwa kwenye hali gani? Ndio swala la kujiuliza. Gamondi anafukuzwa, Yanga ilikuwa imeshayumba. Kama utakumbuka walianza kupoteza momentum. So tu kwanza acha kabla kwanza ya kufungwa, walianza kupoteza momentum, timu ilikuwa inakosa utimamu, wakawa wanakosa magoli, wakawa na struggle kupata matokeo. Unakumbuka mechi za mwisho Yanga walikuwa wanashinda magoli moja moja tena kwa shida sana kama unakumbuka. Na baadaye mechi ya Azam wakaja wakapoteza, baadaye wakaja wakapoteza dhidi ya Tabora na timu ikaonekana kwamba imepoteza kabisa mwelekeo. Ndiko viongozi wakaamua kuchukua maamuzi waliochukua kwa kuweza kumuondoa mwalimu na kuleta mwalimu mpya. Kwa hiyo ameondolewa mwalimu, timu ikiwa ipo kwenye crisis, timu ambayo ikiwa katika wakati ambao ilikuwa haipati matokeo mazuri. Ila kama wangemuondoa Gamondi kipindi ambacho timu inaongoza ligi, haijapoteza mchezo wote, inashinda, ina power yake ambayo tumezoea, alafu leo hii timu ikashindwa kupata matokeo, tungesema pengine kumuondoa Gamondi ilikuwa nini? Ni makosa. Lakini Gamondi ameondoka, timu imesha flop. Yanga ilikuwa ina uwezo huo, Yanga ilikuwa ina uwezo wa chini. Anakuja mwalimu Sidi, anakutana na mazingira magumu, anapambana, anakwenda mpaka anaanza kurudi kwenye momentum. Kwa binafsi nafikiri yalikuwa ni maamuzi sahihi, na ukimfukuza mwalimu sio rahisi kuweza kurudi katika ubora wako katika kipindi kile kile. Wewe angalia mfano leo hii Simba ambapo wamekuwa wamestruggle mpaka wanapata hapa mwalimu, wanampata mwalimu wao Ifadru, wampitia walimu wangapi? Unaweza ukaangalia. Unaona kutoka mwalimu Robertinho, ampita Benchika, wakaja kina Mgunda, mpaka anakuja huyu mwalimu. Ndio kwanza unaanza kuona uelekeo unafanya nini? Unaelekea. Kwa hiyo sio jambo ambalo linakuwa ni rahisi. Kwa hiyo unapomuondoa mwalimu lazima kuna kipindi utapitia cha mpito ambacho lazima ukubali kukipokea. Sasa itategemeana na mipango mlionayo. Kuna wengine utachukua muda mrefu kwenye kipindi, lakini kuna wengine watachukua muda mfupi watarecover. Mfano Man City walipotea karibia mechi 10 nzima, lakini leo hiyo wamekuja wamerecover, wameweza kuona at least timu imeanza kuregain tena upya, tofauti na Manchester United ambao wamepotea karibia miaka 10 na kitu. Unaona, kwa hiyo it depends na timu na kundi ambalo uko nalo.
Sawa, tunakuja sasa kwenye hapo hapo Young Africans. Nahitaji tumuelezee mchezaji mmoja mmoja, nikianzia kwa mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akishutumiwa sana, ubora wake umeshuka, Prince Mpumelelo Dube. Kwa upande wako wewe, Prince Dube wa Azam FC na Prince Dube wa Young Africans, unaona ni watu wawili tofauti ama ni yule yule?
Mimi nafikiri ni yule yule tu ambacho nachokiona, hamna tofauti mkubwa ambao amekuwa akionyesha, kwa sababu hata alipokuwa Azam alikuwa sio mfungaji wa mechi after mechi.
Yaani ni mtu ambaye anafunga mechi mbili, ana skip mechi tatu nne, anapata matokeo, lakini pia kipindi kingi alikuwa anashambuliwa na majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa kuona ile consistency ya kiuchezaji. Lakini toka amekuja Yanga kwa maana ya majeraha tumeweza kuona imepungua kwa sehemu kubwa, muda mwingi tunamuona na ile rate yake ya kufunga ni ile ile ambayo toka nayo Azam, kwa sababu sikumbuki mara mwisho lini Prince Dube alikuwa mfungaji bora wa ligi yetu. Amekuwa akifunga wastani magoli 9 mpaka 11 hivi kwa msimu, kitu ambacho amekuwa akifanya, na amekuwa magoli ambayo hayatoshi kumfanya aweze kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo namuona akiwa ni yule, lakini kidogo ameimarika kwa maana kwamba yale majeraha yake ambayo tulikuwa tunaona kuyaona mara kwa mara yameweza kupungua. Lakini kingine ni muda mdogo amekuja. Ujue sio kitu ambacho ni kama tu unachukua chakula unaweka chumvi. Wakati mwingine hizi sajili kuweza kukop na nini inahitaji muda. Ametokea kwenye timu nyingine, lakini pia alikaa muda mrefu akiwa hachezi kutokana na kuwa na masuala yake ya kisheria na klabu ya Azam. Alikaa nje kwa muda mrefu kufanya mazoezi, sio tofauti na kucheza mechi. Hata Faisal alivyokaa ameanza kurejea, haikuchukua tu mara moja, alianza kurejea taratibu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba akipiga msimu huu, msimu unaokuja atakuwa tayari ameshaangalia mazingira na pressure atakayokutana nayo kwa upande wa Yanga itamfanya aweze kuongeza kile kitu ambacho anacho.
Okay, mimi pia nilipenda kufahamu kwa kile ambacho labda kinasikika zaidi kwa upande wa mashabiki Young Africans na ule msemo wa gusa achia twende kwao. Huu ni msemo ama ni kweli Yanga inacheza kwa staili hiyo?
Nafikiri ni staili ambayo wanaicheza lakini bado haijapick. Ukiangalia mwalimu alivyokuja na anachokifanya, ndio maana hata msemaji wa Yanga Ally Kamwe alizungumza ni gusa achia, kwa sababu Ally Kamwe apate from usemaji, lakini pia ni kocha wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ukiangalia Yanga wanacheza tunasema ni ile direct football au objective football, kwa maana kwamba hakuna vitu vingi, mpira ufike kwenye eneo la mwisho, kwamba tusipige pasi nyingi kabla hatujafika kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ukipata pasi, ukiangalia hata baadhi ya wachezaji wengi wa Yanga wamebadilika, hawapigi pasi nyingi za hapa za eneo moja, wanapiga pasi kwenda katika maeneo ambayo yatawafanya wawe na wana access ya kuweza kushambulia. Kwa hiyo ni system ambayo mwalimu amekuja nayo. Sasa kuja nayo.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.